Hujambo na karibu. Mwanaharakati wa Uganda Agatha Atuhaire ambaye alikuwa anashikiliwa nchini Tanzania anasema alikabiliwa na mateso baada ya kukamatwa nchini humo. Atuhaire ambaye amewasili leo nyumbani kwao nchini Uganda baada ya kuachiliwa huru amedai kunyanyaswa kingono na pia kuapa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya waliotekeleza madhila hayo. Zaidi na mwandishi wetu Shoaibu Ibrahim kutoka Kampala.
Safari ya Agatha kurejea nyumbani kwa familia yake jijini Kampala ilianza Dar es Salaam nchini Tanzania. Kama alivyoeleza Mwangi, Atuhaire naye amesimulia mateso aliyopitia wakati alipokuwa akizuiliwa kwa siku tatu.
They take off all my clothes, they throw me down, they handcuff me.
Walinivua nguo zote na kunitupa chini.
You see some of the...
Walinifunga pingu. Unaweza kuona alama kwenye mikono yangu.
They handcuff me, but they tried to put a sweater before the handcuffs.
Ila waliniweka kitambaa mikononi kabla ya kunifunga pingu.
So I think the injuries there would have been worse.
La sivyo nahisi ningeumia vibaya.
But there's this, then there is this.
Kuna alama hii na hii.
They handcuff me, they tie my legs with my arms on my legs, put like the wood in between the legs and the arms, and face me, hold me up facing down.
Baada ya kunifunga pingu, walinifunga miguu na kunigeuza miguu juu kichwa chini. Kisha wakaweka mbao katikati ya miguu na mikono.
Mwanaharakati huyo aidha amedai kwamba mbali na mateso ya kuumizwa mwilini, alipitia pia unyanyasaji wa kingono.
So I am facing up like this. There's one hitting under my feet so badly.
Nikiwa ninaangalia juu, kulikuwa na mmoja alikuwa akinipiga miguuni na uchungu ulikuwa mwingi sana, huku mwenzake akinishambulia sehemu za siri.
The pain was too much. And there's one.
Huo ni unyanyasaji mkubwa wa kingono. Maumivu yalikuwa makali sana. Uchungu niliousikia ulikuwa mkubwa.
So that is rape by all standards.
Nilipiga kelele, kisha wakatumia kitambara kunifunika mdomo wangu na kuendelea kunishambulia.
And the pain, I don't know which pain was that. I didn't know at that point what they were shoving.
Nilihisi uchungu sana.
And the pain is unbearable.
Katika mahojiano maalum na BBC, mwanaharakati huyo pia amebaini kuwa usiku wa kuamkia leo aliachiliwa kwenye mpaka wa Uganda na Tanzania, ambapo aliwasiliana na jamaa zake pindi tu baada ya kuvuka na kuingia nchini Uganda. Mwanaharakati huyo alikuwa amesafiri hadi Tanzania kuhudhuria kesi mahakamani inayomhusu kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Mwenzake kutoka nchini Kenya, Boniface Mwangi, naye jana aliachiliwa na kutupwa kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Baada ya siku kadha za dhiki kwa familia ya Agatha Atuhaire, hatimaye wamefarijika kufuatia kuonekana kwa mpendwa wao na kurejea tena mikononi mwao. Lakini mwanaharakati huyo sasa anasema atachukua hatua za kisheria dhidi ya wale waliomfanyia mateso. Shuaib Ibrahim, BBC, Kampala.
Naam, hata hivyo mamlaka za Tanzania hazijatoa tamko lolote kuhusu kushikiliwa kwa Atuhaire pamoja na Boniface Mwangi ambaye alipatikana jana asubuhi nchini Kenya. Naam, na taarifa hiyo ndio inatukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu. Twende DRC ambapo bunge la Senate limeondoa kinga ya aliyekuwa rais wa taifa hilo Joseph Kabila na kumtengenezea njia ya kufunguliwa mashtaka. Kabila ambaye pia ni seneta wa maisha anatuhumiwa kwa uhaini, uhalifu wa kivita na kuunga mkono kundi la waasi la M23 ambalo liliteka miji mikubwa mashariki mwa Kongo mapema mwaka huu. Mbelechi Msoshi alihudhuria kikao hicho cha bunge mjini Kinshasa, alitutumia taarifa hii.
Maseneta 88 kati ya maseneta 96 walihudhuria kikao hicho maalum ndo walipiga kura kukubali jeshi kufungulia rais mstaafu Joseph Kabila kesi kwa tuhuma za uhaini na kuwasiliana na kundi la waasi la M23, huku maseneta watano wakipinga hatua hiyo.
Kwa hivyo, Seneti inaidhinisha kufunguliwa mashtaka na kuondolewa kwa kinga ya Joseph Kabila, seneta wa maisha.
Na sasa Kabila anakuwa rais wa kwanza wa zamani nchini DRC kufunguliwa mashtaka.
Na kama akikuwa ile maneno wanamshutumu ikiwa ya uongo, ya uzushi, hatarudia tena katika kazi yake ya kisenata. Lakini kama ikikuwa ni ya ukweli, sisi ndio tutaamua, lakini sheria ndio itamuamua.
Korti ya kijeshi imepewa ruhusa ya kufungua kesi dhidi ya ule aliongoza Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambaye hakukuwa hapa katika kikao maalum ambacho kiliitishwa na baraza la seneta. Hata hivyo, chama cha kisiasa cha Kabila pamoja na baadhi ya wanaharakati wanahisi kwamba hatua hiyo ya kuondoa kinga ya rais mstaafu ni kuchochea mzozo wakati nchi iko katika mchakato wa kutafuta amani.
Sisi tunapenda rais wetu wa zamani na wa sasa wakutanane.
Kwani wanakuwa na mambo ya kutumika pamoja ili wasaidie hali mbovu ya usalama tunaopitia sisi kama Wakongomani.
Pia raia walioko mjini Goma, mashariki mwa DRC, wametoa kauli yao kuhusiana na uamuzi huo.
Kitu tunachopenda sana tena sana ni kuona salama imekuwa katika nchi yetu.
Hatujui msimamo wa Joseph Kabila kuhusu hali ya Kongo, wakati anakuwa kimya na wakati Kongo ina msukosuko na matatizo mengi, lakini yeye anakuwa kimya.
Vile vyote vyenye viko wanaeleza siyaona faida yangu, me chenye mimi natafuta muvile vyote chenye kitatuletea amani sisi Wakongomani.
Kwa sasa haijulikani iwapo Kabila yupo nchini DRC au la. Mbilichi Msoshi, BBC, Kinshasa.
Tukitoka Kinshasa tuangalie siasa za Tanzania. Mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini humo, Halima Mdee, amesema atazungumzia hatima yake ya kisiasa baada ya bunge la nchi hiyo kuvunjwa mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu, kwani kwa sasa bado hajafikia uamuzi. Halima aliyewahi kuwa mbunge wa kuchaguliwa Kawe jijini Dar es Salaam kwa miaka 10 ametoa tamko hilo wakati wa mahojiano maalum na mwandishi mwandamizi wa BBC Florian Kaijage, huku akizungumza kwa mara ya kwanza utaratibu uliowaingiza bungeni yeye na wenzake 18 mwaka 2020 na kuzua mgogoro kati yao na Chadema.
Mimi ni Chadema, sio kama unanielewa vizuri eh? Na uchaguzi ni Oktoba. Michakato ya uchaguzi inaanza bunge likivunjwa, ndio michakato rasmi ya uchaguzi inaenda. Chama ambacho nipo mpaka sasa hakishiriki uchaguzi, kimesema kwa kauli zao kwamba hakishiriki uchaguzi mpaka pale reforms zitakapofanyika. Sasa whether ninagombea kama nilivyosema, katika hatua ya kwanza inategemea kuanzia sasa mpaka bunge likivunjwa nitagombea kwa utaratibu upi, ama vile vile kama sitagombea vile vile inategemea vile vile bunge likivunjwa nitatoa uamuzi wangu na nitasema kwa nini sitagombea. Ila tu nimetoa tahadhari, iwe mimi nitagombea kupitia opposition ama wengine watakaogombea kupitia opposition. Kwa mimi sio mtu wa kuamini katika kususa. Kususa vile vile hakusaidii. Nategemea unayemsusia vile vile akili yake ikoje. Unajua sometimes flexibility ina maana yake kubwa sana. Kisha jua kwamba unapambana na mtu aina gani na kwa level gani, lazima nayo strategize kupambana na huyo mtu kwa level kadha wa kadha, kwa kuangalia faida na hasara ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu.
Unaweza ukatueleza ule utaratibu jinsi ulivyokwenda mpaka mkaenda kuapishwa bungeni?
Dunia haikupata upande wa pili ya nini kilichojiri mpaka wabunge wale 19 akaenda kuwapa. Na wale sio wabunge wa kuokoteza. 15 walioshiriki uchaguzi, wangapi walishinda majimbo yao? Kwa sio watu ambao wanaweza kufanya maamuzi ya hovyo hovyo. Halima sikupeleka barua tume, ila barua tume ilipelekwa na mamlaka ya chama. Mimi ndio nimeanza kazi ya siasa. Sijawahi kula rushwa, sijawahi kuchukua rushwa, sijawahi kuhongwa, sijawahi kufanya dili lolote chafu. Kwa mimi ukiniambia Halima kapigwa hela, alafu naweza nikakuangalia kwa sababu huyu ananiambia nimepigwa, yeye mwenyewe mbona ndo mpigaji?